Kwa majina naitwa Rachel Simon Neke, ni afisa afya wa hospitali ya rufaa Kitete. Nafikiri mada yetu husika ya leo ni swala zima la wanaume kukosa nguvu za kiume. Tatizo hili tuseme lipo, japo tunalisikia lakini lipo. Watu wanasema, watu wanazungumza, lakini jambo ambalo sidhani kama zamani lilikuwepo kiasi kikubwa kama sasa. Kiukweli zamani watu walikuwa wanazungumza, lakini haikuwa kama asilimia kubwa kama sasa hivi. Lakini ukija kuzungumza zaidi kwamba swala la nguvu za kiume kwa mwanaume kwa hali ya kawaida ni kitu ambacho si cha kawaida kwa mwanaume kuwa na kitu kama kile pale, au kwa mwanaume kukosa nguvu ambazo anatakiwa awe nazo kwenye tendo ambalo anatakiwa afanye kwa wakati huo. Lakini tunaposema nguvu za kiume, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni nguvu ambazo anatakiwa awe nazo mwanaume ambazo ni zipo automatic, sio kwa ajili ya kutengenezwa au kwa ajili ya kunywa dawa ili itokee au kwa ajili ya kula chakula hiki ili itokee, lakini yatakuwa ni nguvu ambazo anatakiwa awe nazo automatic. Alivyoumbwa lazima awe nazo. Lakini kwa sasa hivi limekuwa ni wimbi kubwa ambalo linatokea, ambalo linasikika kwa watu na ambalo tuseme lipo, japokuwa hatuna ushahidi sana, lakini watu wakizungumza ujue jambo lipo linatokea. Lakini chanzo kikubwa sana ambacho kinatokea au tuseme ni mambo ambayo yanasababisha nguvu za kiume kushuka au mwanaume, kwa sababu sidhani kama watu wote wanazaliwa kwamba hawana nguvu za kiume. Hapana, nguvu zipo, lakini kuna changamoto zinatokea. Jambo la kwanza, wanaume wengi au vijana wengi ni swala la kuangalia filamu hizi za X, ngono. Unavyoangalia hizi X za ngono zaidi inapunguza, kwa sababu unavyoangalia hizo X, hiyo michezo X sijui ipo kwenye, yani tuseme kama mitandao ya kijamii imewaharibu kwa asilimia kubwa. Kwa sababu kwa nini nasema kwamba imewaharibu? Unavyokuwa muda wote na simu au muda wote na kompyuta unaangalia X, inakupelekea wewe kwenye fikra yako kwamba ni muda wote unawaza unafanya kile kitendo, au ni muda wote, au ikifika, yani huwezi kuwaza mwanamke, huwezi kuwaza sijui mke wangu yuko nyumbani, au utafute mwanamke ambaye unaweza kufanya naye kitu ambacho kinatakiwa kitokee kibinadamu, lakini wewe utatizama hizo ngono ambazo za kwenye simu, hutopata wazo au fikra ambayo itakupelekea wewe kutafuta mwanamke. Tayari siku ukipata mwanamke, nguvu hizo lazima ziwe zimepungua, sababu unaangalia zile picha, unajikuta hisia pale zinapanda zinapanda, siku zinajiachia zenyewe kikawaida, ambapo ungepata mwanamke ungefanya vile vitu na ukamaliza haja yako. Lakini ukiendelea kwa mfululizo, lazima ile nguvu itaendelea kushuka. Lakini kitu kingine, stress. Sasa hivi vijana wengi, wanaume wengi wamekuwa na stress za kutafuta maisha sana. Unakutana na mtu yeye anachokiwaza ni maisha, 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 stress ni maisha. Na stress sio kwamba ni maisha tu kwamba mtu anakuwa na maisha magumu, hapana. Anawaza leo ataishije, leo si mwanamke kamchanganya, kesho sijui kazini umefanya nini. Ukikutana na mwanamke lazima nguvu zishuke. Wewe unachokiwazia ni maisha, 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 na stress za maisha kwa ujumla ni changamoto sana. Zamani ilikuwa sio mtu hata akilima akifanyaje anaweza kupata na akalizika. Vijana sasa hivi hawaliziki na maisha, inapelekea sasa zile nguvu za kiume zinashuka, kwa sababu anakuwa mtu na stress. Anakutana na mwanamke, badala a concentrate swala ambalo ako ile swala ambalo yuko nalo pale, yeye anachokiwazia ni maisha. Sidhani kama anaweza akaperform vizuri, ni ngumu. Kile kitu ukiwa pale anakuwa kiwazie pale pale.
Uconcentrate na mwanamke. Lakini ukisema ufike tena hapo uanze kuanza maisha, mimi si leo nitapata wapi hela, mimi si nitafanya nini, ni changamoto. Lakini kitu kingine ambacho kimesababisha sana ni swala la masturbation. Watu sana wanafanya hiki kitu sasa hivi, vijana sana kwa wingi. Hataki kutafuta mwanamke, anawaza mwanamke mimi nikimtafuta nitamlipa nini? Mwanamke nikitafuta si nitamlisha nini? Nikimpata si nitamhudumia na nini? Kwa hiyo anawaza kwamba kila kitu akikifanya akamaliza haja yake, lakini hajui kwamba hiki kitu kinampelekea nguvu za kiume kuisha. Unatumia nguvu kubwa kufanya kile kitu ambapo ungepata mwanamke ungefanya na ukatumia nguvu ndogo tu. Lakini unatumia nguvu kubwa, kwa siku akili yako ina demand kwamba mimi jamani lazima nifanye hiki kitu, na ambapo kutana na mwanamke hauwezi ukaperform kama unavyoweza kuperform kwa sababu ushazoea kazi ya masturbation. Lakini kitu kingine ambacho ni cha mwisho ni swala la lishe. Swala la lishe. Zamani mimi sidhani kama kuna watu walikuwa zamani walikuwa wanakula vyakula ambavyo ni vya kawaida, atakula ugali, atakula miogo, atakula wali, atakula. Siku hizi vijana wengi eti mchana anakula chipsi, usiku chipsi, asubuhi si alikula vitu gani, au asubuhi, au mtu mwingine anafanya kazi ngumu, alafu swala la kula inakuwa ni changamoto. Au watu wamezoea tu kwamba mtu mwingine labda anavuta vya kuvuta, labda anatumia vilevi vikali, alafu ikifika swala la kula hana muda wa kula, au inafika muda wa kula chakula hakipo kwa sababu ya maisha magumu na stress ambazo anazo. Chakula kinakuwa changamoto. Na kutafuta, watu wengine siku hizi hawatafuti, vijana wanataka maisha simple, na inapelekea kwamba chakula ambacho utakachokuwa unakuwa ni simple, kwa sababu huna hela ya kusema utakuwa chakula ambacho kinafaa kwa ajili ya lishe. Na ndio maana siku hizi yani tuseme kuna utaratibu. Mimi zamani nilikuwa sija kuviona mtu si kifuniko sio kimefungwa, kimewekewa si nazi, si kimewekewa muogo, si kimewekewa nini. Zamani mimi nilikuwa sija kuyaona. Lakini kwa sasa hivi imekuwa kwa sababu wanasema hiyo ndio booster, wanajiita kwamba hiyo ndio booster, wanaume wanasema booster. Twende tukachukue booster. Lakini hiyo booster ukitengeneza nyumbani kwako ukatumia inashindikana. Ukapika chakula ambacho kina karanga, si kuna mafuta mule. Ukapika chakula ambacho unaona hiki chakula ni kila kwa kila siku kitanisaidia. Ukifanya hivyo kwa kila siku inaweza ikapelekea nguvu zako za kiume zikawa kwenye ubora ambao unaotakiwa. Kwa hiyo tule vyakula vya asili kiujumla. Tuachane na masuala ya chipsi, tuachane na masuala sijui nienda sijui kula migawani. Kama una uwezo wa kukaa nyumbani kupika, kaa pika chakula ambacho kinatakiwa. Zamani ilikuwa wanaume hawahangaiki kama saizi. Saizi kwa hiyo nguvu zimekuwa zinapungua tuseme. Yaani sema kama tu hiyo shida ipo ni kwa sababu lishe imekuwa ni changamoto, vijana wamekuwa busy na kazi, wamekuwa busy na shughuli zao, wamekuwa busy na tuseme ulevi, au wanatumia madawa ya kulevya. Ukitumia madawa ya kulevya, na kuna wengine wakitumia kwa muda huo hawezi kula. Akitumia inamchukua muda mrefu kukaa kusema kwamba atumie chakula kingine au chakula hiki akiwaze ambacho anaweza akaa kikamletea afya kwenye mwili wake. Kwa sababu unavyokula zile mbegu zinatengenezwa kwa wingi, na mbegu zikitengenezwa kwa wingi lazima zile hisia zitakuwepo. Sasa kama huli vizuri, hizo hisia zinapatikana wapi? Vyakula vya protini huli, hizo hisia zinapatikana au hizo nguvu zinapatikana kwa nani? Unashindia chips, hizo nguvu unazipata kwa nani? Utasingizia na wachawi. Lakini kikubwa zaidi ni kama mambo manne haya niliyoyasema. Tuache kuangalia hizo filamu za X, tuache stress, tupunguze stress. Kama ni maisha, tutafute maisha kweli. Ikifika muda wa hilo tendo, concentrate na hilo tendo. Inaweza ikakusaidia. Weka stress pembeni uone. Lakini tuache masuala ya masturbation. Hii na yenyewe imekuwa ni changamoto. Kama umri wa kuoa ukifika, oa. Kama unaona umeshindwa kuoa, achana na masuala ya masturbation, yatakuja kukuletea shida siku moja. Lakini kingine zaidi ni swala la lishe kiujumla, kwamba tutumie vyakula ambavyo ni vya asili, tukutane na maafisa lishe watuelekeze nini ambacho tunatakiwa tutumie. Zamani walikuwa wanatumia vyakula ambavyo ni vya asili, walikuwa hamna changamoto kama hii. Lakini sasa hizi watu wanakula tu ambavyo unajisikia, unakula ukitaka tu kula hiki unakula. Mbona ukila hivyo vitu vya hizo booster, mbona zinawasaidia kusema kwamba zile nguvu zinakuwepo? Ujue kama hapa kuna changamoto. Hatusemi kwamba ni kweli hao watu wanaouza kwamba wanauza hizo booster, ila inavyoonekana Kwamba zile wakila ni kama vile zinawasaidia. Na tuachane masuala ya kutumia hivi vidonge. Kuna vidonge ambavyo wanatumia vidonge kama vidonge. Unapozidi kutumia na hujajasisi kwamba ni shida gani, umeona tu hujaperform leo vizuri, unaona ngoja leo ninywe nikamkomesha yule mwanamke. Lakini unapozidi kunywa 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 afu siku useme kwamba usinywe, lazima ile nguvu ya kiume ishuke kwa sababu imeshazoea booster. Kwa hiyo tuachane hizi masuala ya booster, tutumie vyakula ambavyo ni vya asili. Kwa misemo ya mtaani tuseme kwamba ukinywa energy kwamba ndo unaongeza nguvu, lakini kile ni kinywaji kama vinywaji vingine. Sawa? Lakini kwa watu kwa zile hisia zao kusema kwamba nikinywa energy inaweza ikaniboostia, tuseme ni nguvu za kiume zikawa zimefanya nini? Zimerudi. Au tuseme tu kuna watu wengine wanakunywa si kwa ajili ya hizo nguvu tu, wanakunywa kwa ajili labda mtu amesikia mwili kuchoka, anaamua anywe ili nguvu, ili ajisikie vizuri. Au mwingine tu anajisikia labda nikafanya kazi fulani, anaamua kunywa. Lakini zile hazijatengenezwa kwa ajili hiyo. Watu wanafanya misuse ya nani vinywaji. Mtu tu anajisikia kwenda kwa mwanamke anaona nguvu hana, anakunywa. Lakini sio vinywaji sahihi kwa ajili ya kunywa kwa ajili hiyo ambayo wanaifikiria. Vile ni vinywaji kama vinywaji vingine. Na unavyozidi kukinywa kwa muda mrefu kama vinywaji vingine, kama ni kama Fanta, ni kama Mirinda, ina sukari pia. Unavyozidi kuinywa kwa muda mrefu mrefu unatengeneza sumu mwilini. Kwa hiyo yani wasipende tuseme kusikilizana au kushauriana. Unaweza ukashauriwa ukanywa kweli na ikakupa madhara baadaye, au ukanywa ukasema kweli ni booster ikakuboost kweli. Lakini wewe umelenga kwa njia hii, kumbe labda una shida nyingine ukaboost vitu vingine. Kwa hiyo tusipende kushauriana kwenye vigenge kwamba ukinywa hii utafuta wataalamu wa kushauri. Kama umeona una shida, njoo hospitali, jielezee, watakusaidia. Inawezekana tu ikawa swala la lishe, sio lazima kwamba utibiwe. Lishe tukaambiwa kaa chakula hiki na hiki na hiki na hiki, ukakaa sawa. Lakini unavyozidi mnashauriana kwenye vigenge, unakunywa hiki, unakunywa hiki, siku ya siku unakuja kunywa kweli mzigo ushuki. Sasa itakuwa ni changamoto.
Sawa.
Ndio.
Labda kama una cha kuongezea hapo basi.
Mimi kwa kweli cha mwisho tu kwa vijana, kwa sababu hili swala si kwamba ni vijana tu, lakini hata wazee wapo, hii changamoto inawakuta. Lakini kwa asilimia kubwa kwa wazee ni asilimia, kama ni asilimia labda ni 3 au 4, ndogo sana. Jambo hili nakuta wengi ni vijana. Kwa hiyo vijana, kiushauri wangu mimi, ukiona una changamoto kama hiyo, msipende kushauriana. Tafuta mtaalamu, muelezee, akushauri njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo lako. Hiyo inaweza ikakusaidia zaidi kulikoni kuendelea kujiharibu au kuendelea kuwa na stress. Maana hiyo kweli ni stress. Unafikia wakati yani mtungi hausimami, ni changamoto. Inafikia wakati wewe kwa mwanamke hauperform, hata mwanamke lazima atakukimbia. Kwa hiyo ukiona hivyo, fuata utaalamu wa madaktari. Wafuate, muelezee mtu mmoja. Unapokuwa ndio kwamba ni siri unaogopa, mtafute mtu mmoja daktari, muelezee nini ambacho atakusaidia. Ushauri upo, watakushauri, dawa zipo, watakupa. Kama kuna changamoto, utapima vipimo vyote. Kuna kipimo cha nani cha homoni, utapima, mbegu zitapimwa, utaona kwamba shida iko wapi. Kwanza kama tunakaa tunaongea kwamba ni nguvu, kumbe kuna shida nyingine ambayo inaendelea kwako, au shida ya huyu sio sawa na ya kwako. Huyu kwa nini hana nguvu, ana shida zake. Na huyu kwa nini hana nguvu, ana shida zake. Kumbe huyu anatumia sana masturbation. Kumbe huyu shida yake ni lishe tu. Kwa hiyo kila mmoja ana matatizo yake. Tusifuate dawa moja kwamba huyu alikunywa hii na mimi nipite njia hiyo hiyo, utaumia.